Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanafunzi aliyeshika nafasi ya pili kitaifa matokeo ya kidato cha sita, Herman Kamugisha mwenye umri wa miaka 20 amesema aliamini kuwa atafaulu lakini si kiwango cha kuwa kwenye 10 bora kitaifa. Kamugisha amesema hayo Julai 11 mwaka 2019 akiwa nyumbani kwa baba yake mdogo anapoishi kwa sasa eneo la Kihonda Tushikamani, manispaa ya Morogoro. Mwanafunzi huyo ameeleza kuwa kujituma na kujitambua ndio kumemfanya kupata matokeo hayo, na ameeleza zaidi huku akitoa historia ya maisha yake na safari yake ya masomo.
Mama alikuwa anaweza kumaliza yote
Kikubwa kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu amemsaidia mama, anajitahidi sana katika masuala ya matumizi ya ada hapakuwa na shida yoyote, kwa sababu serikalini kama mnavyojua kwamba ada sio kubwa sana. Hela ya matumizi alikuwa anatuma tu, ilikuwa haina shida kabisa. Japo kuna muda inabidi usubirie, lakini kwa kuwa mimi yeye anaelewa na mimi pia naelewa na nimuelewa mama, nikimwambia kitu chochote kile ananisaidia. Kama nikihitaji kitabu ananipa hela ndio nanunua chochote kile, nakumbuka.
kimasomo.
Kikubwa kwanza nilijitahidi sana kusoma vitabu vingi sana. Unasoma vitabu vingi. Kuna muda nilikuwa naweka malengo kwamba at least baada ya kumaliza topic, lakini kama kuna topic fulani nataka nikazie sana, kwa sababu advanced tunachagua topics. Kwa kama kuna topic fulani nataka nikazie, natafuta vitabu hata viwili, vitatu, vinne napitia. Wakati huo nishapitia mapamu labda nishamaliza. Kwa hiyo naangalia kitu gani ambacho kinakuwa kijaandikwa. Napitia sana kule kwenye vitabu vingi, ila kikubwa kilichonisaidia nihisi ni kujitambua na kujituma, kwa sababu nikisema vitabu kuna vitu vingi ambavyo nimevisoma kwenye vitabu lakini kwenye mtihani sijavikuta. Na pengine vilivyotoka kwenye mtihani nilikuwa na vingine vya kawaida, nimesoma kwenye vitabu baadhi, lakini pia shuleni kuna internet pale, kuna siku nilikuwa naingia internet room pale naenda nasoma. Ya vitu vingi nimevikuta pale internet, lakini vingine kwenye vitabu tu vya kawaida. Kwa kikubwa mimi ninachokiona ni mtu kujitambua, kutenga muda wake wa kutosha wa kuweza kurudia vile alivyokuwa amesoma, kwa sababu unaweza kusoma vitu vingi sana lakini visikusaidie. Kwa vile ulivyosoma vichache, pambana navyo. Lakini pia kilichonisaidia kingine, nilikuwa nimesoma topics nyingi sana. Kwa nilikuwa na uwanja mpana wa kujiadjust, kama wakibana huku topic fulani, naweza nikahamia topic nyingine nikajibia. Ndio kilichonisaidia pia. Kwa sababu kama ukiangalia mtihani wa kemia ndio hivyo, physical chemistry ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo nikaweza kujibia inorganic na organic. Lakini wenzangu pia ambao walikuwa wao wamekaa sehemu, yani wamekazia sehemu moja, penyewe ingeweza kuwasumbua. Ya, kwa physics, lakini pia kikubwa ni ushirikiano pia na walimu, inasaidia sana. Kwa sababu mwanzoni kabisa nilikuwa na plan kupata 1 ya 3 na nilikuwa napambana. Lakini ilifika hatua kuna mwalimu akawa ananiinspire, ananiambia bana, zaidi ya 1 ya 3 kuna UTO, tunakuwa 10 kitaifa bora ukaingia pale katika ile list. Kwa hiyo akawa ananisihi sana kila anapokuja, kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa muda, anakuja Jumamosi. Kila anapokuja huwa lazima aongee na mimi kujua changamoto gani ambayo naipata katika masomo yangu kubwa.
Mwalimu nani huyo?
Anaitwa Mwalimu Raymond. Yeah. Kwa hiyo alikuwa ananiinspire sana. Yeah, kila Jumamosi akija naongea naye, ananiambia bana, wapi umekwama, wapi kuna shida, fanya hivi, fanya hivi, kama kuna kitabu nahitaji namwambia naomba uniletee kitabu fulani ili niweze kupitia. Hivyo tunashauriana mambo mawili matatu, hivyo nikawa najitahidi kupambana sana. Lakini pia na walimu wengine baadaye nao baada ya muda fulani nao wakaanza kuona kama mwelekeo ni mzuri. Ya, mkuu wa shule pia akawa ananisihi sana, alituita, tulikuwa wengi actually, alikuwa anatuamini wote, wengi sana. Kwa baada ya matokeo ya Blight alichukua waliopata 1 ya 4 mpaka ya 6, akawa ametuita, mimi nilipata 1 ya 6. Alituita akaongea na sisi akatuambia kwamba mnaweza mkafanya vizuri. Kwanza ni juhudi za wanafunzi wenyewe, lakini pia wakishirikiana na walimu wao ambao wanakuwa wakiwafundisha. Ya, kumekuwa na imani kwamba shule za private ndio zinafanya vizuri na shule za government zimekuwa hazifai kimazingira labda, lakini si kweli, kwa sababu tunaposema shule kama shule tu kwamba ni mtu anaenda kusoma, kuna vitabu, kuna walimu, walimu ndo wale wale, walimu wao wa private ndo wao ambao government. Lakini pia kikubwa kama nilivyotangulia kusema kwamba kinachomsaidia mwanafunzi kufaulu sio walimu wala si shule wala sio mazingira ya shule, Lakini ni kujituma kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama mtoto hajitumi siku zote, hata kama ukimpeleka shule gani, bado atabakia kwa vile vile. Lakini pia shule za government sasa hivi zimekuwa zikijitahidi, na hisi kikubwa imekuwa ni inspiration kutoka serikalini, kwa sababu mara kwa mara tumekuwa tukiambiwa kwamba waziri amesema labda watu wenye division 2, division ngapi wanabidi watolewe katika shule hizi za vipaji. Ya, kwa hiyo wamekuwa wakiwa inspire walimu wakuu au wakuu wa shule waweze kuwa inspire pia wanafunzi waweze kujitahidi ili waendelee kukaa katika nafasi walizopo. Kwa sababu kama umeambiwa ba tu mwisho afu ukishuka, maana yake unakuwa umefukuzwa katika shule hiyo, maana unaenda shule ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa ni inspiration fulani ambayo serikali imetoa kwa shule kama hizo. Kwa hiyo ningependekeza pia serikali iendelee kutoa inspiration kwa shule nyingine ambazo zipo chini, isitoe tu inspiration kwa shule ambazo zipo kubwa, hata zilizoko chini. Ya, kuna wanafunzi wengine wapo shule za kata lakini wanajitahidi. Kwa hiyo kuwasaidia pia kuwainua nao waweze kuonyesha, maana kuna kitu fulani wanakijua na kuna uwezo fulani wanao, lakini pengine hawajapata ile exposure au sehemu fulani ya kuonyesha kile walichonacho. Ya, lakini pia vitabu katika shule za serikali na ndio imekuwa kitu ambacho kimekuwa kikituangusha shule za serikali sana, kwa sababu hata kisimili, yani vitabu tumekuwa tukinunua ba wanafunzi, ya tuna share hivyo, na shule imekuwa inahitaji kuleta vitabu, lakini katika shule nyingine vitabu imekuwa ni changamoto sana. Sasa ukiangalia ba uchumi wetu na shule za kata hizi ambazo wazazi wanakuwa hawana uwezo wa kununua vitabu, kwa serikali ingekuwa inasaidia katika swala hilo la vitabu, wanafunzi waweze kujisomea sana, ingesaidia vizuri shule za serikali ziweze kufanya vizuri zaidi. Kuhusiana na mikopo, kuzungumzia swala la mkopo, nilikuwa naomba serikali iweze kuandaa mfumo mzuri wa kuangalia wale watu wenye mahitaji, kwa sababu kuna watu kweli ambao wanakuwa wana mahitaji ya mkopo lakini wanakosa, na kuna wengine ambao wana uwezo wa kujisomesha lakini wanapata. Kwa nilikuwa naomba sana sana serikali iweze kuangalia mifumo ya kuwasaidia watu wasiojiweza au watu wenye uchumi wa chini, kwa sababu wengine pia nimekuwa nikiwasikia kwamba wanasema kwamba wamekosa mkopo na uwezo wao ni wa chini. Kuna wengine wameacha chuo kwa sababu hiyo, wakisubiria miaka inayokuja au mpaka watafute hela. Ya, nilikuwa naomba serikali iangalie kwa namna moja au namna nyingine iweze kuwasaidia watu wote au wanafunzi wote ambao wanakuwa hawana uwezo wa kupata mkopo waweze kupata. Iandae bajeti kubwa zaidi kwa ajili ya swala hili la mikopo kwenye elimu ili tuweze kufika mbali. Ukiangalia sasa hivi tumekuwa tunataka kutengeneza Tanzania iwe ya viwanda, ya mainjinia wapo wengi, wengine wanakosa mkopo wanaacha kusoma. Kuna wengine, kwanza nashukuru kwamba form 4 ni bure, ni free. Ya, ni free kwa, lakini kwa advanced tunalipia, hela yao sio kubwa sana, ila kwa chuo ndio changamoto bado ipo, kwa sababu kuna watu huwa wanakosa mkopo na familia zao ni za chini sana, uwezo wao ni wa chini. Unakuta ndio hivyo wanashindwa kujilipia, wanaacha kusoma, wanasubiri mpaka miaka inayofuata. Kwa hiyo naomba iweke mfumo mzuri sana kuweza kupata mkopo. Nafasi ya shule ni baada. Ya, kwa amekuwa akitusihi sana na alikuwa akiomba sana kwamba tuweze kuingia katika top 10, tuweze kujitahidi kwa bidii zote.
Hebu tuambie darasani ulikuwa unashika nafasi ya ngapi? Na je, ndoto yako ni nini?
Kwa darasani, kwa matokeo ya kwanza kabisa yaliyotoka mtandaoni nilipokuwa form 5, niliangalia nikakuta nilikuwa watatu. Kwa mara tulikuwa 31 darasani.
Kati ya watoto wangapi? Okay.
Ya, lakini kwa matokeo ambayo tulikuwa tunafanya mitihani complete inabandikwa, ilikuwa haina nafasi, ilikuwa ni kwa divisions. Lakini ni mara nyingi kwa ile division ya kwanza ambayo inakuwepo ndo nilikuwepo mimi, lakini pia kulikuwa na wenzangu pia, sikuwa peke yangu.
Nini ndoto zako?
Ya, ndoto zangu kuwa mhandisi, aircraft engineer au software, hizo ni za karibuni, ila bado naweza nikabadilika kwa sababu bado sijawa stable, yani sijajua ni kipi hasa, ila chochote kile naweza nikafanya ili mradi tu nikikipenda.
Unamwambia nini mama sasa ambaye amekuwa akikupigania tangu mwanzo mpaka hapo ulipofikia?
Kwanza nampenda sana mamangu kwa sababu amenisupport siku zote. Ya, ni tofauti sana kwa sababu muda mwingine narudi nyumbani, ninaporudi likizo mara nyingi nakuwaga si so, yani sio mtu wa kusoma sana muda wa likizo. Naweza nikasoma kidogo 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 hivyo, lakini hajawahi kunigombeza sana. Ya, japo kuna baadhi ya ndugu wengine ndio hivyo unakuta bana anakugombeza kama usiposoma, anaona labda unacheza sana.
Ila amekuwa akinisupport kama unavyoona hivi nilivyonyoa, watu wengine wanaweza kusema ni uhuni, lakini anachukulia kawaida kwa sababu sinaga tabia mbaya kiukweli. Kwa namshukuru sana, aendelee kuwasupport wadogo zangu ambao wapo chini yangu na naamini nao watakuja kuwa kama mimi pengine zaidi. Kwa sababu huu ni mwanzo, na kwa kuwa wao tayari mimi nawaonyesha njia, wanaweza kupita sehemu nzuri zaidi kuliko mimi kwa sababu wana uwezo pia nao.
Unaiambiaje jamii?
Jamii kiujumla au wanafunzi.
Jamii na
Okay. Labda ningeanza kwanza na wazazi. Wazazi ningewashauri sana wawasupport watoto wao katika masuala ya kielimu wanapokuwa na shida yoyote ile, labda vitabu. Unakuta sometimes labda kuna vitabu fulani mtu yani labda mtoto anakihitaji. Mara nyingi vitabu kama vinahitajika, maana yake msaidie kumnunulia, kwa sababu kusoma vitabu ndio kunasaidia kuliko kufundishwa. Japokuwa kufundishwa kunaanza, then kusoma vitabu kunafuata, lakini unaweza ukafundishwa, lakini kusoma vitabu unapata experience kubwa zaidi. Kwa wangenunua sana vitabu vingi, watoto nao waweze kujisomea. Lakini kikubwa kabisa waweze kuwashawishi watoto wao waweze kupambana, kwa sababu muda mwingine unakuta mtu amekata tamaa, au mtoto mwenyewe hajiamini, au muda mwingine anakatishwa tamaa na watu wanaomzunguka. Muda mwingine unakuta amefeli kidogo, mzazi huyo labda anampokea, anamfanyaje. Badala yake ingekuwa anamuinspire, anatafuta njia fulani ya kumuinspire ili mtoto aweze kujitahidi, aweze kupambana, kuliko yani kama kuonyesha kwamba amekuwa disappointed, yani kwamba labda hajafurahishwa na matokeo yake. Tafuta namna fulani ya kuweza kumuinua ya sasa kisaikolojia, kwa sababu akipata ile hamu kwamba nataka nimridhishe mzazi wangu kwamba ananiamini. Watu wanapokuamini unakuwa na yani kuna hali fulani inakuwa ndani yako kwamba watu wananiamini, hivi nikiwaangusha inakuwaje? Kwa sababu hata mimi nakumbuka nimetoka shule form 6 nimemaliza, nafika huku sasa kila mtu ananiuliza, "Dogo bwana, mtihani ulikuwaje hivyo? Unategemea nini? Matokeo sasa yatakuwa fresh." Lakini ndio hivyo unakuta labda ndio hivyo unaona labda mtihani sikufanya vizuri, kwa sababu kama kemia ilikuwa ngumu, physics na labda kuna sehemu naona nilikosea, kwa nakuwa sina uhakika sana asilimia 100 kwa sababu mimi sio msahishaji. Najua kabisa hapa mtihani sina uhakika. Kwa hiyo lakini inakuwa inaniuma, yani kabla matokeo inakuwa inauma kwamba matokeo yakitoka hivi inakuwaje. Kwa kule nilikuwa napambana ili watu wakija huku watakaponiuliza nisije nikakosa cha kuambia. Na nashukuru Mungu nimeweza kuwajibu kwamba nimefanya vizuri pia kwa mara ya pili. Kwa sababu ni watu wengi walikuwa wanasubiria O level walijitahidi. Je, advance inakuwaje? Nashukuru. Jitahidi kuweka bajeti katika kujenga mabweni katika shule, kwa sababu shule nyingi za day changamoto ni kubwa. Nimekuwa nikisoma Kisimiri, kuna private, kuna bweni na kuna day. Mabweni kidogo changamoto, mkuu wa shule anajitahidi sana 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 kuwasaidia wote, hata wale wa day wenye changamoto ndogo ndogo, labda ukuta kuna mtoto nyumbani kwao, labda matatizo ya kifamilia, labda kuna uchumi kidogo unakuwa unasumbua, labda akirudi akitoka shuleni kuna kazi kazi kidogo. Amekuwa akijitahidi sana kuwasaidia waweze kukaa bwenini pale. Wanakaa bwenini, wanalipia tu hela ya chakula. Kwa sababu chakula yani ile sio shule ya nani, sio shule ya bweni kwa olevo. Kwa mkuu wa shule amekuwa akijitahidi sana kuinua elimu hasa taaluma pale Kisimiri. Amekuwa akipenda sana kuona kwamba Kisimiri inafaulu siku zote. Kwa ningefurahi kama jamii nzima ingekuwa hivyo. Ya jamii ingesupport, lakini pia serikali ndio hivyo. Mabweni ni kitu cha msingi sana, kwa sababu shule za day au mtoto anapokuwa anaenda day kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikamsababisha yeye asisome. Kiukweli mdogo wangu yupo day na nilikuwa nafanya juhudi za kumtafutia shule ya boarding, lakini mpaka sasa hivi nimekosa, naendelea kutafuta kwa sababu najua changamoto zilizopo ni zipi. Kwa serikali ijitahidi kujenga yani shule za mabweni ziwe nyingi sana, maanake ili kuweza kuinua taaluma ya Tanzania nzima kiujumla, isiwe baadhi ya shule tu, sijui shule za vipaji ndio kuna mabweni, au baadhi ya shule kuna watu fulani ndio wanalala.
Subscribe MCL Digital.